Huduma hii chanzo chake ni Yesu Kristo, sio mwanamke wala mwanaume. Ndio maana hakuna mtu special anaitwa hapa mbele na kuambiwa kama sio wewe analishwa keki. No, chanzo cha huduma hii ni Yesu Kristo, na ili huduma iendelee kuwa hai lazima ibaki kuwa connected na chanzo. Kumbuka kila kitu kina chanzo. Samaki yuko na chanzo chake, ukimtoa majini lazima aondoke. Uoto wa asili, miti ukiachanisha na ardhi lazima ipotee. Hii ni kwa sababu kila kitu ili kidumu lazima kidumu kwenye chanzo chake. So chochote kinachojitenga na chanzo huwa kinapotea. Hata kuku unapomkata shingo kwa sekunde kadhaa, dakika kadhaa anaweza akafurukuta, lakini hata dumu zaidi ya muda fulani kwa sababu tayari ameshakuwa disconnected. Ukimtoa samaki kwenye maji, kwenye ardhi anaweza akaendelea kufurukuta. So kuna huduma zinaweza zikaendelea kufurukuta, lakini kiukweli zilishatengwa, zilishaachanishwa na chanzo, na kwa sababu zilishaachanishwa na chanzo haziwezi zikaenda masafa, kwa sababu zimeacha chanzo, alafu huduma imefanya tajiri fulani ndiye chanzo. Hata kama ni mshirikina, basi yeye kwa kuwa ana fedha kanisani anakuwa chanzo cha huduma. Inaweza ikaendelea kuwepo, kwa sababu hata jogoo ukikata shingo yake ukamwachia bado anaweza akatoka hapo mpaka kule Lamu tena akiwa na nguvu sana, lakini ni dalili za kwamba hana tena nguvu na hatimaye atapotea. So ili huduma iendelee kuwa hai lazima ibaki kuwa connected na chanzo chake. Si unanielewa mtu wa Mungu? Hallelujah. So chanzo cha huduma hii ni Yesu Kristo, na ili huduma iendelee kuwa hai lazima iendelee kumaintain na kudumisha chanzo chake. Sasa namna ya kudumisha chanzo ni kwa shukrani. Mahali unaelekeza shukrani zako, basi kutafunua wazi nini chanzo. Kwa hiyo sisi kutenga ibada ya kumshukuru Yesu Kristo, sisi kutenga ibada ya kuja kumwabudu na kumtukuza Yesu Kristo, basi ni kumtambulisha yeye kama chanzo. So tunamtambulisha Yesu kama chanzo pale anapotukuzwa, pale anaposifiwa. Mahali nabii anatukuzwa kuliko Yesu ni ushahidi kwamba Yesu ana uhusiano na hiyo huduma. Mahali tajiri anatukuzwa kuliko Yesu ni ushahidi tu ulio wazi kwamba Yesu sio chanzo cha huduma hiyo. Na chochote ambacho chanzo chake sio Yesu hakiwezi kudumu. Chochote ambacho chanzo chake sio Yesu Kristo hakiwezi kudumu. So sifa na shukran inamtambulisha Yesu kuwa ni chanzo. Na kwa sababu sina share na utukufu wake, nimewaomba leo tukusanyike, na tumekusanyika watu zaidi ya 1000, na tumekusanyika kumwambia Yesu kwamba pokea sifa na utukufu, kwa sababu chochote kwenye huduma hii ni kazi ya mkono wako. Hallelujah. Amen. Amen. Chochote kizuri kwenye huduma hii ni kazi ya Yesu Kristo. Chochote usichokipenda labda ni shetani au ni ujinga wa mtumishi, lakini chochote chanya ni kazi ya Yesu Kristo. Hallelujah. Sasa pointi muhimu sana. Hatuwezi tukamlipa Yesu, lakini tunaweza kumtukuza. Amen. Hatuwezi tukamlipa Yesu Kristo, lakini tunaweza tukamtukuza. Hatuwezi kumlipa Yesu Kristo, lakini tunaweza kumtukuza. Hatuwezi tukamlipa Yesu Kristo, lakini tunaweza tukamshukuru. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea, anasema njooni na maneno mazuri muweze kumchinjia. So maneno ambayo tunayapeleka kwake ni zaidi ya malipo, ni zaidi ya chochote ambacho tungeweza kumpatia kama material. Labda nikupe siri ya huduma hii. Siri ya huduma hii ni rehema, huruma na neema za Mungu. Please. Sio structure, sio organization, sio umakini, sio utaratibu. Chanzo na siri ya huduma hii ni rehema, huruma na neema za Mungu. So lazima tumtukuze kwa sababu rehema zinatokana na yeye, neema zinatokana na yeye. Kwa nini nasema chanzo cha huduma na nguvu ya huduma hii ni neema? Kuna watu ambao wanajua kuomba kuliko mimi. Kuna mtu hapa ameketi anajua neno kuliko mimi. Kuna mtumishi hata ongea yake inaonyesha kabisa kwamba ni mtaua. Hata vaa yake inaonyesha kabisa kwamba ni mtaua. Lakini kwa sababu ya neema, My friend, tumefanikiwa kuifanya kazi ya Bwana katika kiwango hiki. Na Paulo anasema kwenye huduma yake kwamba huduma yake iko jinsi ilivyo kwa sababu ya neema. So huduma huwa inaamuliwa na neema. Mwendo wa huduma huwa unaamuliwa na neema. Spidi ya huduma huwa inaamuliwa na neema. Kuna watumishi wenye upako wa kutisha, lakini bado Mungu hajawaamini hata na watu 20 kanisani. Kuna watumishi wenye degree na degree na degree kuhusu theology, school of ministry, lakini bado Mungu hajawaamini hata na watu 60. Hii ni kwa sababu watu kukusanyika mahali inataka neema na sio ujanja ujanja. My friend, kwenye hichi kizazi tulichopo, pasipo neema hakuna mtu atakayeketi na kukusikiliza, kwa sababu tuko kwenye kizazi cha kila mtu anajua. Kama ni makanisa, makanisa ni mengi mno. Ukikatiza kona hii unakutana na kanisa, ukirudi kushoto unakutana na kanisa. Na ni makanisa ya watu wa Mungu, ni makanisa ya watu wanaoomba, ni makanisa ya watu wanaojua neno. Lakini kitakachomtofautisha mtumishi na mtumishi ni neema. Siwezi nikajivunia uwezo, siwezi nikajivunia uwezo kwa sababu unaweza ukashindana na uwezo wangu, lakini huwezi ukashindana na neema yangu. Please, naweza nikashindana na uwezo ulionao wa kifedha, naweza nikashindana na uwezo ulionao wa kitaaluma. Umesomea sheria, naweza kwenda kusomea sheria. Umesomea hotel management, naweza kwenda kusomea hotel management, lakini siwezi kusomea neema ulionayo. So kitu pekee kitakachokutofautisha ni neema, na neema hainunuliwi. Ndio maana ni lazima kuappreciate na kuitambua neema ya Mungu. So leo tumekusanyika ili tu kumwambia Mungu tunaitambua neema yako. Kwenye huduma neema ya Mungu ndio mapigo ya moyo. Bila neema ya Mungu itadanja. Haleluya. Huduma haiwezi kaenda zaidi ya neema iliyoachiliwa pale mahali. Na ndio maana kuna watu wanasema okay, kuna mahali kanisa lina watu wengi, ngoja na mimi nikajenge jirani na yeye hapo. Atajenga, atakaa huko ndani peke yake, kama ana shemu atakuwa na shemu kama wanaelewana. Hii ni kwa sababu kazi ya Mungu ni tofauti na ya wamachinga. Wamachinga inataka maneno, ya Mungu inataka neema. Yesu Kristo, tumekusanyika leo kusema asante kwa sababu ya neema iliyoko juu ya hii madhabahu. Let me tell you, hakuna mtumishi mkubwa popote, ila kuna mtumishi mwenye neema kubwa. Sijui kama utakuwa umenielewa. Hakunaga mtumishi mkubwa popote, ila kuna mtumishi au binadamu mwenye neema kubwa. Tumekusanyika leo kumwambia Yesu Kristo kila hatua tuliyopiga kwenye huduma hii ni matokeo ya neema na huruma zako. Kitabu cha Samuel wa pili, rather Samuel wa pili 22:50. Samuel wa pili 22:50. Samuel wa pili 22:50. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa. Shukrani namshurutisha Mungu aendelee kutenda. Amen. So kwa nini tumekusanyika kumshukuru? Ni kwa sababu shukrani inamshurutisha Mungu kuendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 35:18. Zaburi 35:18, kwa sababu ya time nataka tuende speed. Zaburi 35:18. 1 2 3 go. Tena. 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 Wow. Nitakushukuru katika kusanyiko. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya shukrani unayoifanya mwenyewe chumbani na tofauti unayoifanya katikati ya kusanyiko kubwa. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema msikose kukusanyika. Kwa nini? Kwa sababu weight, uzito wa shukrani unaoitoa ukiwa peke yako ni tofauti na shukrani unayoitoa ukiwa katikati ya kusanyiko kubwa. So kila unapopata neema ya kukusanyika, take advantage ya kusanyiko kumshukuru Mungu. Unajua ni kwa nini? Ni Mungu mwenye wivu.
Ndio maana wakati wa kutoa shukrani, hakikisha sauti yako haimezwi na aliyoko kushoto, haimezwi na aliyoko kulia, wala sauti ya vyombo isiwe sababu ya wewe kukaa kimya. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna mtu kwa kuwa vyombo aliyoko kulia, aliyoko kushoto anaongea, anasema basi hakuna sababu ya kutoa shukrani kwa sababu wala siwezi nikasikika. Mungu wetu ana wivu, anataka asikie sauti ya watu wengi. Na hii ndio sababu kwa nini kila kanisa linapaswa kukua, kwa sababu Daudi alitamani kumshukuru katikati ya kusanyiko kubwa. Kwa lugha ya mtaani, kila kanisa Mungu anataka liwe na nyomi. Nimesema kwa lugha ya mtaani. Unajua shukrani mnafanya watu wawili. Ni kweli Biblia inatia moyo. Penye wawili. Sasa makanisa yasijitie moyo na hilo andiko. Unajua hata penye hawa wawili. Kwa hiyo siku hajaja yule mmoja, no church. Unaenda kumtembelea. Kumbe mapenzi ya Mungu ni shukrani ambayo itatolewa mahali na maelfu ya watu, kwa sababu shukrani inayotolewa na watu wengi ina uzito mkubwa kuliko shukrani inayotolewa na mtu mmoja. Hii ni kwa sababu shukrani ndio chakula cha Mungu. Haleluya. Shukrani ndio malipo ambayo tunampatia Mungu. Hatuwezi tukamlipa na currency yoyote, lakini tunaweza tukamlipa kwa shukrani. Usipomshukuru Mungu unamuonyesha kwamba una chanzo kingine. Unapomshukuru Mungu unathibitisha kwamba yeye ndiye chanzo chako. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 18. Naomba wote kwa pamoja tutasoma 1 2 3 go. Aha. Naomba tusome tena. Wait. Kila jambo ambalo Mungu anatenda anategemea shukrani. Kila jambo analolitenda Mungu anategemea shukrani. Kutomshukuru Mungu ni kiburi, kumshukuru Mungu ni unyenyekevu. Kutomshukuru Mungu ni ujinga, kumshukuru Mungu ni hekima. Haleluya. Kumshukuru Mungu ni hekima, kumshukuru Mungu ni unyenyekevu. Kutomshukuru Mungu ni kiburi, kutomshukuru Mungu ni ujinga. So mwenye wisdom, mwenye hekima lazima amshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo Mungu ametenda kwenye maisha yake. So leo tutamshukuru Mungu hadi kwa viti ambavyo viko huko ndani, hadi kwa kokoto iliyoko huko ndani. Tutamshukuru Mungu kwa kila jambo alilolifanya kwenye hii madhabahu. Zaburi 52 mstari wa 9. Zaburi 52 mstari wa 9. Kitabu cha Zaburi sura ile 52 na mstari wa 9. Tunaenda speed kwa sababu ya time. 1 2 3 go. Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Vitu viwili nataka unote haraka haraka. Number 1, shukrani haiwezi kapitwa na wakati. Right? Nitakushukuru milele. So shukrani haiwezi kapitwa na wakati. Then number 2, kuna kitu Daudi anasema pale, nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Shukrani yenye nguvu ni ile iliyoambatanishwa na sababu. Kwa mfano, ashumu nimekutana na wewe mahali, nikakwambia nashukuru sana. Utatamani kujua kwa nini? Nakushukuru sana. Kwa nini? Nakushukuru sana. Kwa nini? Nakushukuru sana. Utahisi ufahamu wangu kidogo una taabu. So shukrani yenye mashiko ni ile inayoambatanishwa na sababu. Ndio maana mambo ya ufalme yanahitaji sana ufahamu, kwa sababu ukikosa ufahamu utafanya mambo ambayo hayana tija, hayana nguvu. Ndio maana kwenye Mhubiri anasema kazi ya mjinga humchosha kila mtu. So sababu shukrani yenye mashiko ni ile iliyoambatanishwa na sababu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hizi kokoto. Hiyo ni sababu. Na hakuna ushuhuda mdogo na ushuhuda mkubwa. Kumbuka ushuhuda mdogo ndio ulimwezesha Daudi kutenda tena mambo ya ajabu kwa Goliath.
So shukrani yenye nguvu lazima iambatanishwe na sababu. Kwani tunamshukuru Mungu? Huwezi kuniambia tuna sababu, na tunapaswa kujua kinachompeleka kile ambacho Bwana ametenda. Tunaenda kwenye Mambo ya Nyakati, nimalize hapo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 8. Naomba tusome baoni. 1 2 3 go. Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Aha. Kusema kila ambacho Mungu ametenda sio show off, sio kujionyesha, ni kimaandiko. Naweza kurudia. Kusema yale ambayo Mungu ameyatenda sio kujionyesha, ni kimaandiko. Kutaja, kuorodhesha mambo ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako ni jukumu la kibibilia, wala sio show off. Unajua kusikia mtu anasema mimi siwezi kushuhudia, unajua sio lazima kila mtu ajue, naweza tu nikashukuru chumbani. No, anasema wajulisheni watu matendo yake. So kutoshuhudia ni kuyaficha matendo ya Mungu. Kutoshuhudia ni kumwambia Mungu sio wewe uliyetenda, bibi yangu kijijini ndiye chanzo changu. Ni kweli kwamba bibi yako ndiye chanzo chako? Kama Yesu Kristo ndiye chanzo chako, hautaona aibu kujulisha watu matendo yake. Sasa yale matendo aliyokutendea unapoyaorodhesha kwenye shukrani, shukrani yako inakuwa na nguvu. Ndio maana nilitangulia kusema hakuna shukrani isiyo na sababu. Ndio maana ukimshukuru mtu anakuuliza kwa nini unanishukuru? Ah, ulinipa nauli. Ah, okay, it's okay, sawa. Huwezi kukutana na mtu tumwambie nashukuru sana. Kwa lipi? Ah, nashukuru sana. Kuna shida gani? Nashukuru sana. Nimekufanya nini? Nashukuru sana. So mwenye hekima shukrani yake lazima iambatanishwe na sababu. Kwa haraka haraka, kwa nini leo tunamshukuru Mungu? Lazima niwajulishe matendo ya Bwana. Amen. Na ni kibibilia, si ndio? So tuanze na yale ya kiroho. Number 1, kwa nini tumekusanyika leo kumshukuru Mungu? Hey, watu waliookoka. Number 1. Hey, hey. Unaweza kukumbuka kuna semina moja tulifanya hapa, ilikuwa siku kadhaa. Watu waliookoka kwa wiki ile walikuwa watu 96 kwa semina moja. Watu 96. Sijamaanisha kwamba watu waliookoka kwa miaka miwili 96. Nimekupa sample ya tukio la semina ya siku 7 tuliofanya hapa, kwa mara moja wakaokoka watu 96. Majina yao na namba za simu viko kwenye faili pale ofisini. Kwa tafsiri hiyo, tumefanikiwa kupunguza idadi ya watu watakaoenda kuzimu. So Baba, tunakushukuru leo kwa sababu ya idadi ya watu waliopungua kwenda kuzimu kwa hii miezi 20 na ngapi? 24. Huwezi kumshangilia Bwana. Then kwa nini tunamshukuru Mungu? Number 2, watu wamebatizwa wengi mno. Alright. Kwa mfano, mwezi wa 6 na mwezi wa 7 wamebatizwa watu 476 kwa miezi miwili. Kila siku ice zilikuwa zinakuja pale, ice 3, 2 na magari madogo yanapeleka watu. So kwa mwezi wa 6 tu na wa 7 watu 476 walitimiza haki yote. Lakini kingine kikubwa sana, tuna darasa la watu wanaookoka na watu wanaofunguliwa, na limeshatoa wanafunzi mara mbili kwa sababu wana masomo wanasoma. Jana wanafunzi tena zaidi ya 17 walihitimu darasa jana. Hao ni watu ambao wanapikwa na mafundisho yale ya msingi na ya muhimu. So ninawajulisha matendo ya Bwana ili ikifika kushukuru, shukrani yako uambatanishe na sababu. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Then number 3, kwa miaka miwili Mungu ametufundisha neno Hatujawahi kuwa na kiporo, tumelishwa neno ambalo ni jipya, updated, na neno ambalo ni fresh kabisa kutoka juu. Nimefundisha neno bila uoga. Mahali pa kukemea ninyi ni mashahidi, mnajua. Mahali pa kukaripia mnajua. Mahali pa kuonya mnajua. Paulo wakati anamkabidhi Timotheo huduma, alimwambia huduma yangu ina miguu mitatu: kemea, onya, karipia. Kwa hiyo tumelipata neno. Mahali pa neema nilisema neema. Mahali pa kuwekea watu mikono nilisema ni mikono. Mahali pa kusema ni neno la aina hii aina ile kutokana na Mungu, tumelishwa neno lililo zuri. Kumbuka kuna aina nyingi za mahubiri. Waebrania 6:5 anasema wala hawajalionja neno lililo zuri. Kwa hiyo si kila mahubiri ni neno lililo zuri, lakini for good 2 years tumekula neno lililo zuri. Na ndio maana pale tumeandika ngome ya neno na maombi, sio maombezi na unabii. Chochote bila neno ni uganga wa kienyeji. Unanielewa mtu wa Mungu? So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo anafundisha, kwa sababu mwalimu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Then number 3, number 4, right? Number 5, maongezeko. Maongezeko. Anasema atamfanya mmoja kuwa maelfu. Kusema kweli, huduma hii Mungu ameufanya mti kuwa forest. Kwa sasa watu tunaokusanyika kuabudu ni zaidi ya watu 1000 wanaoweka mikono juu kumwabudu Bwana. Hayo ndiyo maongezeko ninayozungumzia. Sasa kwa nini tumshukuru Mungu kwa sababu ya maongezeko? Inataka Roho Mtakatifu watu kukusanyika somewhere, mahali. Tungeweza kusema tuweke friji kwenye geti lile, tuweke friji, bado watu wasingekuja kama Roho Mtakatifu asingehusika. Ndio maana kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 11, Numbers 11:31, Biblia inasema upepo ndio ulioleta kware. Kwa hiyo Israeli hawakwenda kutafuta kware. Upepo kwa lugha ile ya kipindi kile ulikuwa unamaanisha Roho Mtakatifu. So watu kukusanyika mahali inataka Roho Mtakatifu. Hakuna shortcuts, hakuna ujanja ujanja. Ndio maana watu wengi wakija hapa wanasema, this guy is very rough. Mbona kuna watumishi tu wanyenyekevu, wana wasuti, wanaweka kitu cheupe hapa. Kwa nini Mungu ndiye asingewapa? Inataka Roho Mtakatifu watu kukusanyika mahali. Man, hakuna chombo cha habari, hakuna media yenye uwezo wa kusababisha watu kukusanyika mahali. Unaweza kuwa na television inayosikika duniani, unaweza kuwa na stations za radio, unaweza kuwa na social media kila mahali, na ukajikuta uko peke yako mle ndani kama Roho wa Bwana hayuko pale mahali. Hii ni kwa sababu chochote bila Roho Mtakatifu hakiwezi kuwa na kibali. Chochote bila Roho Mtakatifu hakiwezi kikawa na kibali. Na si wana wa Israeli waliofuata kware, waliletewa hadi kwenye kempu. Leo nasema kwenye madhabahu hii, wewe kufika hapa leo ilitaka Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Wakorinto Biblia inasema Roho Mtakatifu ni roho wa mavuno. So hakuna theolojia, hakuna jengo linaloweza kuvuta watu. Inataka Roho Mtakatifu wewe kufunga biashara yako na kukimbilia. Tena hapa nakemea sana watu. Kwa hiyo isingekuwa sio Roho Mtakatifu usingerudi hapa, lakini pamoja na kukemewa unakuja. Kwa nini? Kuna anayekushurutisha asionekana. Hallelujah. Then again number 5, kufunga na kuomba. Mungu whether ni number 10 it's not an issue. Si ndio? Kwa miaka miwili Mungu ametupa neema ya kufunga na kuomba. Kila Januari huwa tunafunga siku 21. Kila mwezi huwa tunafunga. Juzi tulimaliza siku 5, na nimekuwa nikisikia shuhuda za watu. Mtu anakuambia toka niokoke, sijawahi kufunga, lakini ule mfungo wa siku 7 na mimi nimefunga. Sikuwahi kufunga, lakini ule mfungo wa siku 10 nimefunga. Sikuwahi kufunga. Kufunga na kuomba ni tabia ya mwanafunzi. Amen. Na inataka neema watu kufunga na kuomba. Hallelujah. So kwa miaka hii miwili Mungu ametupa neema ya kuwa wenyeji wa kufunga na kuomba. Hallelujah. Then again, namba 5, zima your mic.
Imekuwa desturi yetu, lakini si kwa misuli. Zakaria 4:6 ni kwa roho. Si unaona tayari nimeshamkemea mtu. Ni mafanikio ya huduma. Ni mafanikio ya huduma. Unajua mmezoea injili chipsi, mahali ambapo unafanya vurugu alafu unabembelezwa. Kama unaweza kuwa na nidhamu kwenye ofisi ya kiongozi, madhabahu ni ofisi ya roho za watu. So you have to behave. Hallelujah. Ushirika wa meza ya Bwana. Kuna watu walikuwa wananiambia makanisani au pale anakosali ana miaka 7 hajashiriki meza ya Bwana in the name of Jesus. Na nakwambia ni kanisa la kiroho. Let me tell you, ushirika wa meza ya Bwana ni ushahidi kwamba mwili wa Kristo uko hai. Mahali ambako meza ya Bwana watu hawashiriki ni ushahidi kwamba kuna kifo cha kiroho. Hakuna namna unaweza ukatetea whether unakubali ama unakataa, lakini ushirika wa meza ya Bwana ni tabia ya kanisa lililo hai. Tunashiriki meza ya Bwana kila wiki, na wakati mwingine anatokea kwa wiki tunashiriki hata mara 3 au mara 4. Kwa hiyo hatushiriki mara moja tu kwa wiki. Ni kweli kila Jumapili saa 9 kila Jumapili tunashiriki, lakini wakati mwingine anatokea hata kwa wiki tunajikuta tumeshiriki mara 3. Hii ni kwa sababu Biblia haijasema shiriki mara moja kwa wiki, shiriki mara moja kwa mwezi, shiriki mara moja kwa mwaka. Biblia inasema mitume mara kwa mara walidumu. Neno kudumu linaonyesha mara kwa mara. Paulo alifika mahali akaona kusubiri watu kanisani haitoshi, akawa anatembea nyumba kwa nyumba akiwa na rasketi, ndani kuna mwili wa Kristo, ndani kuna juice. Iwe alitumia juice ama maji sijui. Jambo moja analojua, alibisha hodi nyumba kwa nyumba, wakashiriki meza ya Bwana. Walipokutana kanisani, Biblia inasema walidumu katika kuumega mwili wa Kristo. So swala la kushiriki meza ya Bwana sio swala la mchungaji wako hapendi au askofu wako anapenda ama la, ni agizo la kimaandiko. Kumbuka, hatutekelezi theory za watumishi, tunatekeleza neno la Mungu. So kwa neema ya Kristo kila wiki tunashiriki meza ya Bwana. Hiyo inakutosha kuweka mikono juu na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini again, baraka. Watu wamebarikiwa. Wamesimama watu zaidi ya 15 waliopatiwa watoto. Nianze na watoto kwa sababu mtu anapopata mtoto ameongeza kanisa. Huyo ni mtume au nabii wa kesho, si ndio? So zaidi ya watu 16 wamesimama mbele yenu hapa wakisema tulikuwa na miaka 10, tulikuwa na miaka 9, tulikuwa na miaka 7, tulikuwa na miaka 5, lakini sasa Mungu ametenda. Haleluya. Umesikia habari za watu, habari za kazi, habari za ujenzi. Nikisema baraka unanielewa. So tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa baraka ambazo kwa miaka miwili ameziachilia kwenye maisha ya watu. Lakini again, sifa na kuabudu. Watu wengi sasa wamekuwa watu wa sifa na kuabudu. Kama kuna sehemu mbili ambazo Yesu anasifiwa, basi na sisi tumo. Kama ikifanyika research na ikasemekana kwamba kuna sehemu moja tu ambayo ndio mahali Yesu anatukuzwa, naamini ni hapa patakuwa. Yesu hawezi akakaa mahali ambako asifiwi. Yesu hawezi akakaa mahali ambako nabii ndiye anayesifiwa. Unajua kusikia watu wanasema ukikutana na huyu nabii shida zako zimekwisha. I cannot, mimi siwezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Ninachokifanya, tunamfunua Yesu kwa watu, alafu Yesu anawahudumia watu. My friend, Yesu hawezi akakaa mahali ambako asifiwi. Yesu hawezi akakaa mahali ambapo hatukuzwi. So kinachomshikilia Yesu madhabahuni ni sifa na utukufu wake. Hallelujah. Yesu amechoka prayer warriors. Sasa anataka praise warriors. Unajua sisi ni waombaji. Na sio wengine wanafikiri hata ni roho ya maombi. Unajua kihistoria, ukifuatilia Afrika kihistoria, kabla ya ujio wa Injili watu walikuwa wanaabudu miungu, si ndio? Kwa hiyo bado ile roho ya kuomba. Ndio maana kuna mtu anakuambia siwezi kwenda kanisani sasa hivi kwa sababu wanasifu, tusubiri wakati wa prayer. Mtumishi akisimama tukianza fire, angalie sije ikawa ni roho zile zile zinakudanganya. Kwa sababu Mungu ameshachoka prayer warriors. Nafikiri this is right time for praise warriors. Lakini again tutaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kiwango cha upako ambacho amekiachilia pia hapa. Upako sio mafuta yaliyoko kwenye chupa. You people mnachanganyaga. Upako ungekuwa ni mafuta yaliyoko kwenye chupa, ningeenda kule pharmacy na kununua sim tank la mafuta nijaze pale na kuanza kusema ukigusa hapa sasa unapona, nianze kuuza. Those guys are in business. Unajua sipindishi vitu. Ninaelekea tu mahala pazuri, nitabomoa kitu fulani. Nini maana ya upako? Ni watu wangapi leo wenye sadolini ya mafuta kabla hajalala anaweka na akilala anachukuliwa msukule? They won't tell you. Na kama kweli hayo mafuta yana nguvu, wacha niwaulize wale watumishi wanaouza chupa za mafuta swali. Kwa nini wakati wa corona waliziondoa mezani wakaweka sanitizer? Go and ask them. Nikuulize swali moja. Sanitizer inatengenezwa na nini? Ni siri yako. Please, jijibu mwenyewe. So you mean sanitizer is more powerful now than you are? Na kama unataka kugusa watu wa Arusha, zungumzie. Let me help you people. Ni vizuri tukauza vitu, lakini tuwaambie watu, jamani tunauza ili tuweze kununua speaker. Si nilitengeneza sticker za mwaka, nikagawia watu wenye magari bure kabisa. Sikuuza wala sikutoa sticker in the name ya upako. No, no. Please. Kama handkerchief ya Paulo ilibeba upako, ikapelekwa watu wakaruka kwenye wheelchair, you are better than that handkerchief, brother. Unaweza ukabeba upako. Unanielewa vizuri? Naelekea nitabomoa. I just want to help you. Upako ni nguvu isiyoonekana inayofanya kazi. Uone nikiwa hapa nikisema Roho Bwana amesema, watu walioko nje ya overflow wanabebwa wanaletwa. Uliwahi kuona nimeshika bomba na nafanya sprinkling? That is the real anointing, brother. Ulimsikia mama mmoja alishuhudia juzi akasema, mimi nilikuwa na shida kutokuwa na mtoto, nilikuwa nasikia habari za mtumishi, nilikuwa sijawahi kuonana naye. Siku moja nilipoenda ibadani akaniambia watu wanakusema sana lakini leo ni mwisho. Akasema akatumia kidole chake kidogo akagusa tumbo langu. Kesho yake, wiki iliyofuata, wiki mbili, wiki tatu, kwenda kupima, kuna muujiza tumboni. Si ajabu angeenda kununua sadolini ya mafuta angekunywa hata lita 20. Yet nothing isingetokea. All right. Mtumishi, unamaanisha nini? Kama kule ndani hauna upako. Kama kule ndani hauna upako, huku nje chochote unachokiita upako ni hewa. Lakini unapokuwa na upako ndani yako, chochote unachogusa kinakuwa na upako. Ndio maana hamna siku nimemwambia yule kaka na yule dada asimame, nikatoa hii kofia ya mike nikawatupia, wakaenda chini. Maana yake nini? Mafuta yaliyoko ndani yako yataamuru chochote kinachokuhusu kiwe na mafuta kiasi gani. Unanielewa vizuri? Mtu mwenye upako ndani yake, mchawi akichukua nguo yake hawezi akafanya maombi. Oh, atasema all right, thank you. Wamepeleka atomic bomb kule kwao. That's good. Lakini kama kule ndani wewe ni mtupu tupu, utaenda kwenye vituo vya maombi. Nimeamka nikakuta nguo ya mtoto imekatwa kipande. Biblia inasema Haruni mafuta yalichuruzika yakashuka hadi kwenye pindo, kwenye uzao. So mwanamke akibeba mafuta yaliyotosha, familia itakuwa salama kwa sababu ya upako aliyobeba. Hivi ndio maana Daudi anasema kikombe changu kilifanya nini? Kilifurika. Ndio maana kwenye Efeso 5:18 anasema kwamba msilewe kitu kingine bali mjae Roho. Maana yake mjae upako. Alijua mtakuja kuuza chupa, lakini kama kule ndani hakuna upako, adui atakulimisha shamba la majimbi ukiwa na machupa yako mfukoni. Mtumishi kwa kinyume na anointing oil? No! Shida ni kwamba hata wachawi leo wanazo. So it's no longer an issue. Ndio maana mtu aombi leo anakuambia hey, leta chupa yangu. So hakuna prayer.
Yesu alisema ombeni bila kukoma. Lakini tumesimplify, mtu aombi naona tu analala. Utajikuta mtoni vizuri sana. Nitaweka vizuri baadaye. Lakini kwani tunaenda kumshukuru Mungu? Tunamshukuru kwa ajili ya upako wake hapa. Au tulianzishe kidogo uone upako? Unajua Paulo alisemaje? Unajua Paulo anasemaje? Nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya ushawishi, bali na madhihirisho. Alright. Kwani tunaenda kumshukuru Mungu leo? Ametoa watu kwa ajili ya kazi. Ametoa watu kwa ajili ya kazi. Kuna watu wanaitwa wahudumu. Ni Mungu amewatoa. Amen. Kumbuka, haitoshi kuwa na upako, lazima uwe na watu. Haitoshi kuwa na kusudi, lazima uwe na watu. Baada ya Mungu kukupa kusudi, zawadi ya pili ni watu. Na si tu watu, watu sahihi. Unamkumbuka yule baba kwenye Mwanzo 41:38? Anasema kwenye Mwanzo 41:38, tumpate wapi mtu kama? Wakati anaongea alikuwa amezungukwa na watumwa labda zaidi ya 1000, lakini wote walikuwa vizibo. Akatamani mmoja tu. Kwa hiyo mtu mmoja sahihi ni bora kuliko watu 500 mizigo. Nina watu sahihi. Unaona wahudumu, tukilianzisha hudumu unaona wamesweat, wanakubeba uwe mnene uwe mwembamba, wanakubeba tu. Wanakubeba tu. Hao ni watu sahihi. Alafu sasa na wengine ndio huko, sijui wengine ndio wanadeka humo humo, unashindwa kujua ni pepo wanadeka. Kana sinzia unaona tu anarusha miguu kama ndama anayenyonya. Lakini wale wa baba, wa kaka, wa mama, wa dada, wa hudumu, alafu nikwambie, mimi mtu lele mama aweze akatumika na mimi. Lakini hao ni watu ambao wamenielewa. Na please let me tell you, nikupe siri moja. Unaweza kuwa mtumishi na usiwe na roho ya utumishi. Lakini wale watu nilionao si tu kwamba ni watumishi, wana roho ya huduma hii. Huyu kaka anaweza kaa na huduma yake Uganda au somewhere Mbeya na anahudumia watu, alafu akaja hapa asifiti kwa sababu atakuwa ni mtumishi lakini hana roho ya huduma hii. Ndio maana hawa wahudumu unaweza kuona na wakemea, alafu mwenyewe anasema yani ningekuwa mimi, yani ningekuwa mimi. Hey, hey, ningekuwa mimi. Mimi ni kama mama yake, unajua. Lakini wamekubali kuwa kama vitoto ili waingie kwenye ufalme. So hao ni watu. Nina waombaji, nina waimbaji, nina watu wa usafi, nina watu wanaitwa pillars, nina watu ambao ni bodi ya huduma ya jamii. Hao ni watu ambao Bwana amewatoa kufanikisha kazi. Mungu alimwambia nini Paulo? Anamwambia Paulo, usiogope kwa sababu nina watu wengi kwenye mji huu. Kumbe baada ya kusudi la Mungu kukabidhiwa kwenye mikono yako, zawadi ya pili ni watu. So inataka watu kudhihirisha kusudi la Mungu. Mwangalie Yesu. Yesu alizaliwa kukomboa ulimwengu, lakini alifika mahali akaanza kusema, wewe Mathayo please njoo, wewe Petro please nifuate, wewe nifuate. So inataka watu kutimiza kusudi la Mungu, na watu hao ninao. Kuna watu wanaitwa pillars, wawe navyo wasiwe navyo, anakomaa tu, anapambana tu, anatoa. Mhudumu awe anaumwa aumwi, anajitokeza tu. Wakati wa corona nilikuwa nao. Sisi wakati wa corona ndio tulikuwa tunahudumia watu vizuri. Huku waona hata wamevaa barakoa, huku waona, kwa sababu tunajua tumepakwa mafuta. Sasa wewe ulikuwa na chupa ya mafuta bado unaogopa corona. Ukaona mafuta yamefail, sanitizer. So wakati wa corona walikuwa wanakubeba, wanakukumbatia. Kwa nini? Si tu kwamba ni watumishi, wana roho ya huduma hii. Kwa hiyo tutaenda kumshukuru Mungu kwa kutoa watu wa namna hiyo. Please, hapo ulipo, naomba uweke mkono mmoja juu. Please be very serious na kuomba mtu wa Mungu. Usipomshukuru Mungu utakuwa unamwambia Hii ni kazi ya Onesmo na hii ni kazi yake. Nimekutajia mambo ya kiroho kwanza. Na kusi sasa uinue sauti yako. Na kusi sasa uinue sauti kwa maneno yako, kwa lugha yako. Anza kumshukuru na kumtukuza kwa hayo mambo aliyoyafanya kwa miaka miwili. Please inua hiyo sauti yako.
We are here today as an act of thanksgiving. We are here for a Thanksgiving service to come and thank God for having taken this ministry this far. As we commemorate 2 years of this ministry, we have a lot of things to thank God for, things that He has done for us spiritually, being people.
Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia inasema nitakupa raha pande zote. Kumbe mapenzi ya Mungu ni sisi tufanikiwe kwenye kila nyanja. Haleluya. Tumeona mafanikio ya kiroho. Tumeona watu wameokoka. Tumeona darasa ambalo linatoa watu ambao wana elimu ambao ni very basic. Tumeona watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wameongezeka, watu wamesifu, wameabudu. Hayo yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Lakini kwenye waraka wa 3 wa Yohana 1:2 anasema fanikiwa katika mambo yote. My friend, jamii haitatutambua tu kwa sababu tunanena kwa lugha. Kuna watu hawataokoka tu kwa sababu tunahudhuria ibadani. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka vionekane kwetu katika ulimwengu wa mwili tukivifanya ili viwe sababu ya kuupatia Ukristo ladha. Please naomba nikwambie, mwinjilisti wa kwanza ni maisha yako. Umesikia vizuri eh? Ndio maana kwenye Zakaria 8 nafikiri ni 23 anasema watu maelfu watashika pindo la vazi lako na kusema sasa tunaenda kuokoka, kwa sababu kuna vitu vitaonekana kwako. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo unajua haya yale ambayo niliorodhesha kwa mpagani anaweza yasi sound, yasiwe na nguvu. Ukimwambia mpagani watu wameokoka atakwambia ah, ukimwambia mmeshiriki meza ya Bwana atakwambia ah, nyie mnakula mkate mdogo wakati naweza nikanunulia tu mkate hata 2300. Kwa sababu haelewi. Sisi tumejaliwa kuzijua hizo siri. Lakini kuna vitu ambavyo hata mpagani hata mchawi anavitambua. Number 1, kwa miaka miwili tumegusa jamii. Kwa miaka miwili hii jamii imefaidi kimwili. Nikisema jamii ni pamoja na wale ambao hawajaokoka. Kwa nini nasema hivyo? Tukiwa katika uchanga huo, mwaka wetu wa kwanza, kwa maana ya mwaka jana, mwezi wa 6 tulitoa dhabihu yetu tukapeleka shule 5 mwezi wa 6 pamoja na kituo kimoja cha yatima ambayo ilikuwa ni dhabihu ya mahindi, sukari, nguo, ilikuwa kwenye milioni 4,900,000. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6. Nilifikiri ungemshangilia Bwana Yesu. So tumegusa jamii kwa sababu mwaka jana mwezi wa 6 tulifanya hicho kitendo kwa jamii. Shule ya Lemgru, shule zile zile kama 5 tunakumbuka, Bangata, Sokon 2 zile. Lakini mwezi wa 11 tena mwaka jana, mwezi wa 11 ulikuwa ni mwezi wa wanafunzi kufanya mtihani wa taifa kwa maana ya kidato cha pili na kidato cha 4. Shule zote za Arusha DC kutoa zile shule special kama Ilboru, tuliwezesha shule kama 21 wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kulipa chakula kufanya mtihani wa taifa kwa kupatiwa chakula na madhabahu hii.
Kama mnakumbuka, tulituma fuso halmashauri na wakuu wa shule walikutana pale halmashauri na tukawakabidhi gunia zaidi ya 59 kwa ajili ya wale wanafunzi. So kuna mwanafunzi ambaye alifaulu kwa sababu ya kamchango ambako tulichangia chakula chake mwezi wa 11 mwaka jana. Tumegusa jamii. Hiyo ni mwaka jana. Mwaka huu mwezi wa 3 mwaka huu, kituo cha Usa River pamoja na kituo kidogo cha Meru tulipeleka vifaa kwa ajili ya hospitali kusaidia wamama, wababa, vijana na wananchi na Watanzania wenzetu, ambao ilikuwa ni almost milioni 10. Huo ulikuwa ni mwaka huu mwezi wa 3. Lakini mwaka huu mwezi wa 5 tuliona ni vema tena tukaibariki jamii kwa kutoa dhabihu ya shilingi milioni 14 na laki 5 ambayo ilikuwa ni magunia 250. Na hizo gunia 250 tuligawa debe mbili mbili kwa kila mwanafamilia, na familia zaidi ya familia 715 zilipata debe mbili mbili. Huo ulikuwa ni mwezi wa 5, wa 6, right? Mwezi wa 7, babu mmoja ambaye alikuwa hana pa kuishi, madhabahu hii hii na neema ile ile na Mungu yule yule ilimjengea babu nyumba ya kisasa nzuri ambayo sasa anaishi. Na ile nyumba si tu kwamba ni ya kisasa, ndani alipatiwa kitanda cha kisasa, ndani alipatiwa godoro, mablanketi, mashuka, zulia, mapazia nzuri. Ili shoot kwenye 6 millions. Hiyo ni mwezi wa 7 tarehe 20. Lakini mwezi wa 8 tarehe 22, bibi ambaye alikuwa hana pa kuishi tulimkabidhi nyumba mpya na ya kisasa kutoka madhabahuni. Na si tu kwamba ilikuwa ni nyumba, ndani ilikuwa na kitanda kizuri, ndani tulimwekea godoro, ndani tukamwekea meza, viti, lakini pia tukamjengea bafu ya kisasa na choo cha kisasa. Hayo ni mambo ambayo Mungu ameyafanya kwa jamii kwa miezi 24. Kumbuka, mwingine anaweza akasema, mtumishi unafanya kazi za serikali. Serikali na kanisa ni mikono miwili ya kubariki jamii. Kwa hiyo sisi kutosaidia jamii ni kukwepa wito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa halitapata nguvu tu kwa kunena kwa lugha. Kanisa litapata nguvu kwa kugusa jamii. Kuna vitu vingine vidogo vidogo tulivifanya, lakini mpaka hapo Mungu alitupa neema kwa miezi hiyo kufanya shughuli hizo. Ukijumlisha ni kama hela nyingi, lakini ni kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Lakini habari njema ni hii, hatukufanya chochote kwa kutumia harambee. Hatukuwahi kumwandikia tajiri yeyote barua kwamba njoo uchangie. Hatukuwahi kumwandikia mwanaume wala mwanamke message wala simu wala barua kwamba njoo ututie nguvu. Ulichokitoa mimi na wewe nilikisimamia kisawasawa, na tumefanya vitu ambavyo havitakaa vifutike kwenye kizazi. Tunavyozungumza sasa, tunajiandaa kwa ajili ya kujenga nyumba ya ngapi? Nyumba ya tatu. Tayari kuna shilingi 700,000. Tunajengaje? Ni sadaka yako mimi na wewe. Sasa kuna kitu nataka niweke clear hapo. Kuna kijana mmoja anaitwa Patrick, hana nia mbaya, huyo ni wa kwanza. Alafu kuna mwingine, wako wawili. Watu wanachanganya kile ambacho nakifanya. Patrick amesema anafahamiana na wazungu ambao akiniconnect nao tutaweza kusaidia jamii vizuri. Hii sio NGO. Sio politics. Hii ni sadaka ya madhabahu. Kaka mwingine ameniambia kuna NGO ambayo ukiungana nayo watakusapoti sana. Sasa nikifanya hivyo, ninyi wenyewe mtaanza kunitilia shaka kwamba huyu jamaa alikuwa amekaa kidilidili. Mimi nataka sadaka kama sadaka. Mzungu akitaka na yeye kuhusika, aje akae kwenye kiti kama wewe. You understand? Saa Na yeye asimame kwenye kiti kama wewe, aje aweke hapa kama wewe, tupeleke kama ya kwako na ya kwangu. Lakini kazi hizi afanyi mzungu, afanye NGO, anafanya Yesu Kristo ambaye leo tumekusanyika kwa ajili yake. So group fulani, group fulani, no, ni sadaka ya kawaida tu ya mimi na wewe kwa ajili ya wale watu. Umenielewa mtu wa Yesu? Umenielewa vizuri? So ujenzi ule unaendelea na ni sadaka ya hiari. Ndio maana hakuna siku tunaweka chombo hapa. Hey, toa ulicho nacho kabla malaika haja kukata. No, we don't threat people here. Tunatoa kwa sababu ya love. Sababu number 1 ya kutoa ni upendo. Sio wala baraka. Baraka ni marupurupu yanayotokana na utoaji. Sababu kuu ni love. For God so loved the world that he gave. Mungu aliupenda sana ulimwengu. Ule upendo ukamlazimisha kutoa. That's why we give. Hebu imagine bibi ambaye alikuwa ameshakata tamaa ya maisha, leo kwenye ile nyumba, wewe unafikiri anaamka saa 11 kama alivyokuwa anaamka? Yule babu, wewe unafikiri leo anatembea na ufunguo na yeye mtaani hivi? You see? Hivi. Unajua dada mmoja alisemaje wakati tunamkabidhi yule babu ile nyumba? Akasema, Mungu wangu, yana angekuwa hajaoa. Yes. Mimi sijaendelea, wewe ndio umetangulia. Na hicho ndicho kinaitwa kierere. Yaani kierere ni kuhitimisha kabla ya mwalimu. Kumbe tunaweza tukayapa maisha ya mtu maana kirahisi sana. 10,000 ya huyu, ya huyu, ya huyu ikisimamiwa kisawasawa. Na please let me tell you, kazi hii imefanikiwa kwa sababu ya neema na mimi kusimama kwenye nafasi yangu. Amen. Lose ni shahidi. Hakuna mia inaweza kuchanganywa na jukumu lingine. Aweza akatoa mtu 500, alafu nikamwambia hii 500 hebu fanya tu, unaweza kuleta nayo hii si 500 tu, hebu leta voucher. No. Never. 500 kwa ajili ya ujenzi ni kwenye ujenzi. Ule ujenzi wa juzi ilibaki 16,500 tuliweka pale na imeongezeka imefika 700,000. Kuitambua sadaka kubwa na kushindwa kuitambua sadaka ndogo, huo ni ufinyu wa mawazo, kwa sababu Biblia inasema anaidharau siku za mambo utamalizia. Lakini pia wakati tunaendelea na ujenzi, tumeanzisha swala la bima za afya kwa watoto yatima, tunawakatia bima. Hawafanyi wazungu, tunafanya sisi. Hata ninapomuita mkuu au kiongozi wa serikali, simuiti siku ya mchango kama umefuatilia vizuri. Tukishachanga, tukishajenga, sisi tunamuita kumkabidhi funguo, kabidhi mwananchi wako funguo, sio kutusaidia. Kwa sababu kanisa limeitwa kusaidia na sio kusaidiwa. Tutarudisha heshima ya kanisa. Tutarudisha nguvu ya mwili wa Kristo. So kwa sasa nilishasema anayemfahamu mtoto yatima mlete, mpatie yule mwenyekiti wa bodi ya mambo ya jamii, please kimbia hapa wakati tunaendelea tu. Aha. Mpatie jina. Ukimwona huyu mtu mpatie jina, mwambie mtumishi alisema mnawapatia watoto yatima bima za afya, watatibiwa. Kila mwaka tutakuwa tuna renew. Waleteni tuwasaidie. Thank you. Hayo si ni mafanikio sasa mengine, eh? Lakini kingine jamani, unajua mtumishi ni madhabahu inayotembea. Si ndio? Sidhani kama kuna mtu anaona raha mtumishi wake kuwa fukara. So mtumishi akibarikiwa ni madhabahu imefanya nini? Hebu ngoja, ngoja. Hivi kwa mfano kama sina nyumba alafu nikwambie pokea nyumba in the name. Utasema lakini I know you mtumishi houseless. So maana yake baraka za Mungu zinaongeza nguvu ya kinywa, unajua. So pia katika miaka hiyo miwili Mungu hakuisahau madhabahu. I mean I. Ndio maana ukigeuka ukiangalia pale nje kuna usafiri wa milioni 300. No, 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 hujasikia vizuri. Unajua sasa hapo mtaanza shida.
Lakini wakati nasoma mafanikio ya watu kuokoka, watu kufunga, haikuwa na shida kwa sababu ulijua kwenye kufunga si mtumishi tu anaumia, anakuwa kama mjeledi. Yaani mnapenda mtumishi ataabike, alipe gharama. Which gharama? So kama uone unaona mtambo pale, na mshukuruni Mungu. Si mafanikio au? Haya ni magari ambao watu waliamini ili kuliona mahali ni wakuu wa nchi, lakini leo ukija ukitaka tu kuona unakuja kanisani. Alafu nilishakusi usiniangalie namna hiyo. Yaani mtumishi, hivyo ni vitu vya kupita. Oh yes, vipitie mie. Unajua usije ukawa kama sungura, hutaki nini? Hizo mbichi mimi wa Spain. Lakini nikisema sasa hivi pokea utasikia yes. Shatatatata. No, thank you. Huduma ikikosa ushuhuda itatiliwa shaka. Ndio maana Yesu alisema msiponiamini mimi, aminini hizi kazi. So testimonies are there to validate the ministry. Shuhuda ziko pale kuthibitisha huduma. Hivi kwa haya mambo ambayo tumeyafanya kwa miezi 24, alafu atokee tu mtumishi akwambia hamna, ile huduma ni fake. Mwambie ni fake, lakini wamefanya vitu OG. Ndio maana unasikia sasa hivi wanasema nimekaa kwenye huduma miaka 30 sina kununua hiyo gari, huyo sio, hilo sio gari, huyo ni mnyama, usiku anageuka anaenda kuchukua na oh yeah. Jamaa, unajua ni mahubiri hayo. Nasikia ndugu mmoja akasema, mmoja akauliza watu akamwambia, mnakumbuka shule ya msingi tulikuwa tunasoma kitu kinaitwa, tulikuwa tunatembelewa na watu wanaoonyesha mazinga ombwe. Anachoma mtu kisu hapa, alafu kinatokea huko. Ilikuwa kweli ama sio kweli? Nasikia hamna, ilikuwa changa la macho tu. Bas. Sisi tuna miaka mingi kwenye huduma. Kuna kijana na wapiga upofu. Nimeona urefu wa mkia, nimeona masikio, lakini mchana mnafikiri ni kilimo kwanza. So nenda sasa ukaombe kwamba we mnyama manifest, njoo kwenye uhalisia. Eti usiku sasa naanza kuzunguka na yule fisi. No problem. No problem. Si ni vizuri madhabahu kubarikiwa eh? Unaona, ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Wewe unafikiri nikienda kwenye kikao mahala popote, unafikiri nitachukuliwa kawaida sana kama wewe? Naomba nihame hapo, right? Lakini my friend, tuna sound system. Sound system. Tokea mwaka juzi watu wanakumbuka nilikataa masuala ya magari kwa sababu nisingeweza kuendesha gari wakati nyumba ya Mungu imezungukwa na turubai. Na hiyo ni laana. Nisingeweza kuendesha gari wakati sina speaker. Lakini sasa kuna sound system hapa zaidi ya milioni 60. Biblia imesema nini? Nimekupa andiko la Mambo ya Nyakati. Tajeni matendo ya Bwana mbele zao. Hata wakinuna mtumishi Onesmo usiogope. Don't mind the way they look at you. Thus says the Lord. Lakini ndugu zangu, pamoja na mafanikio, nilikuwa nazungumzia yale yanayoshikika, tulianza na ya rohoni. Tukaja haya yanayofanya nini? Yanayoshikika, yanayoonekana hata na mpagani. Hata mchawi sana anaona gari. Si anajua Onesmo anapita. Na kwa sababu bado hayako kwa wingi, yani nimepata tabu kwa sababu unakuwa unapungiwa kirahisi sana. Haleluya. Haleluya. Moyo wako umetekwa. Oh yes. Fanikio lingine ambalo litatufanya kwenda kumshukuru tena Mungu. Tukiwa leo tunahitimisha mwaka wa pili, si tu kwamba tumefanya hayo tuliyofanya kwa jamii, lakini sasa tuko kwenye ufunguzi wa redio itakuwa kwenda kwa jina la Mbingu Duniani FM. Unajua huwezi ukaizuia sauti ya Mungu. Na acha nikwambie ukweli moja. Last week tukiwa na mfungo, niliwahi kupeleka tangazo moja redio fulani. Na kwa sababu ni redio inayomtangaza Yesu, nikasema okay, acha na mimi nishirikiane nao Yesu, Yesu. So likaruka tangazo, nikapeleka lile la mfungo, nikalipia, liruke siku 7, nikalipa 320,000, let me mention kabisa, 320,000. Kesho yake nikapigiwa simu, nikamwambia njoo, chukua tangazo lako, chukua na hela zako, matangazo ya huduma yako hatutayarusha tena kwenye huduma yetu. Nikajua mafundisho yangu yanaharibia watu picha. I know, I know, I know. Najua. Socrates alisema maneno ya baba wa philosophy tulimsoma wanafunzi chuoni. Socrates akasema unaweza ukadanganya watu kwa miaka hata 100, lakini huwezi ukawadanganya forever. Kuna kweli zinapindishwa pindishwa. Na bahati mbaya sana Onesmo ana mafuta ambayo tunashindwa kuelewa kama ni Al-Shabaab ama ni Boko Haram. Tunashindwa. Man, nitaeleza ukweli mchana peupe. Sitaogopa unamwangukia nani. Sitaogopa unaanguka kwenye huduma ya nani. Sitaogopa inaanguka kwenye redio ya nani. Nitaisema kweli kwa sababu hii ni saa. Mimi nikahangaika, nikababaika, nikababaika, jamani, shida nini? Mimi nilifikiri huduma ni changa, kumbe inapasua watu vichwa. Mimi sikuwahi jua hilo. Nikamwambia, Nikasema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sauti ya mtu atokaye nyikani haitatulizwa na mtume wala nabii, haitatulizwa na dhehebu wala dini, haitatulizwa na yeyote wala huduma yote wala redio yote. Kweli nitaisema. Na ili ijulikane muongo ni nani, na ili ijulikane muongo ni nani, subirini kidogo tufunge mtambo ambao utaongea asubuhi mpaka asubuhi, saa 24 za siku, siku 7 za wiki. Just wait. Nitaisema kweli bila kuweka tafsiba. Inaitwaje ile euphemism? Tafsida, right? Kupunguza makali ya maneno, si ndio? Euphemism. Sintaliwekea neno la Mungu hicho kitu, nitalisema kama lilivyo. Yesu alifanyika kafara watu wafunguliwe. Waambie watu kafara ilishatolewa. Waambie watu watafunguliwa bure. Waambie watu Yesu ana dini. Waambie watu Yesu ana dhehebu. Waambie watu wanapona bure. Haupaswi kutoa sadaka kupona. Hiyo ni chuma ulete kwenye Injili. I will tell you, Yesu alitolewa sadaka moja na huwezi ukaedit ile sadaka. No. Kaka mmoja akafanya dhambi, mtumishi wake akamwambia ili usamehewe nipatie 500,000. Hakuwa na 500,000, akauza kompyuta yake akampelekea mtumishi 500,000 eti dhambi za in my Jesus. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Tutaweka kweli. Gospel is not mercantilism. Watu wanahubiri kwa kuzingatia matakwa ya dini zao. Sitahubiri kujenga Pentekoste, sitahubiri kujenga Lutheran, sitahubiri kujenga Sabato. Nitaujenga mwili wa Kristo, nitaujenga mwili wa Kristo, kwa sababu Yesu anakuja. Haji kuchukua dhehebu lenu, haji kuchukua dini yenu, haji kuchukua huduma ya mtume wala nabii. Anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa, anakuja kuchukua kanisa lililofundwa. Zona wapa salamu. Kutorusha tangazo la huduma ya Mwalimu Onesmo umenifungulia mlango mwingine. Nitasema mnachokifanya. Injili itasemwa. Let me tell you.
Sasa ni rahisi sana. Unajua ni rahisi sana. Aje mtu aende mahali aambiwe atoe sadaka ndipo apone. Alafu aje hapa, asije na hata sadaka, tutampa hata nauli ya kurudi, tumuombee. Tuone kama Yesu atamponyesha au ni ile aliyokuwa anatoa mahali kusapoti uponyaji. How can you buy? Unaweza kama ukununua wokovu, unawezaje leo kununua uponyaji? Leta 500,000 ni kuonekanie. Ni Roho Mtakatifu au ni Roho Mtaka vitu? Tell me my friend, kama ni roho ya ujasiri, nimevaa hilo vazi. Wakati huo huo, si tu kwamba tuko kwenye ufunguzi wa redio, bado tuko kwenye maandalizi ya kupata angalau eka 5 hapa Arusha. Angalau eka 5. Injili ikianza asubuhi saa 12 inatoka saa 12 jioni. Acha watu wamwabudu Yesu, acha watu wamtukuze Yesu, na acha watu wakabidhiwe Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mara baada ya kukamilisha swala la redio, tutaanza angalau kujenga hosteli kwenye shule za vijijini kusaidia watoto wa kike na watoto wa kiume. Na nikasema hivi, radio hiyo hatutafungua kwa harambee. Tulishalaani hiyo roho, kwa sababu nyumba yako ulijenga peke yako. Hakuna mtu anayejenga baa kwa harambee. Kijana mdogo anafungua tu peke yake, anafunga kila kitu, tiles mpaka washroom. Ili jukumu linanuhusu mimi na wewe. So kila mtu kwa nafasi yake ajitokeze, aseme mtumishi, hii ni hela ya redio. It might be ni milioni 1, ni 500,000, ni 200,000, ni 100,000, ni milioni 10, ni milioni 20, ni wewe. Naomba kila mtu ajitokeze ili Tanzania ijue kumbe injili ni rahisi sana, tulidanganywa miaka 100. Watu wanahubiri kupendezesha wakuu wao wa dini na madhehebu. Hiyo dini haitakupeleka popote. Hilo dhehebu halitakupeleka popote. Usiporusha tangazo langu hakuna shida. Tutaleta redio ambayo si inarusha tangazo, inarusha huduma asubuhi mpaka asubuhi, asubuhi hadi asubuhi, asubuhi hadi asubuhi. Kingine muhimu sana, haraka sana na mbeleni tutaanza kufanya angalau kila mwezi huduma stadium ama pale reli. Na nitawaomba watu wote waliodanganywa waje bila fedha zao, tuone kama Yesu atafail. Naombeni tuungane ndugu zangu, tuwapelekee watu neema ya bure kabisa. Kama watu wamedanganywa, Socrates anasema angalau iwe hata kwa miaka 100, lakini haiwezi ikawa milele. Nafikiri miaka 100 ilishapita. Ni saa ya kweli kuonekana. Ni saa ya kweli kuonekana. Mambo yote niliyotaja ni yalikuwa ya fedha mingi. Je, yaliwezekanaje? Kutoka 8:19. Kutoka 8:19. Kutoka 8:19. Kutoka 8:19. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 na mstari wa 19. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 na mstari wa 19. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 go. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chambo, hili ni chanda. Chanda maana yake nini? Kidole. Kwa hiyo mambo yote niliyoyasema ni kazi ya kidole cha Mungu. Unapomshukuru Mungu kwa sababu ya kidole, atakuonyesha mkono wake. Sasa kama kidole cha Mungu kimefanya mambo yote kwa miezi hiyo 20, pata picha mikono yake itafanya nini kwa mwaka huu ambao tunauanza leo watatu. Ninawaahidi haya ambayo tumeyafanya kwa miaka miwili, kwa kila ambacho tutafanya kwa mwaka huu mmoja tunaoanza leo, hayo ya miaka miwili yataonekana madogo kwa sababu utukufu wa mwaka huu utakuwa mkubwa kuliko miaka miwili. Kwa hiyo maana yake mpaka leo sasa kihuduma, hii ni Januari, tumeanza mwaka kihuduma. Sasa ili tuwe na matokeo tofauti, Lazima mwaka huu tufanye vitu tofauti au kitu tofauti. Usitegemee matokeo tofauti kama mbinu ni zile zile. So kama kwa miaka miwili tumeyafanya hayo na tunataka tufanye zaidi sana mwaka huu mmoja, tu overtake hiyo miaka miwili. Maana yake tunapaswa kuwa na initiative, tunapaswa kuwa na mbinu zingine ambazo hapo awali hazikuwepo. Kwa mfano, kuanzia leo ninatangaza rasmi kwamba kila siku asubuhi kuanzia saa 12:30 hadi saa 1:30 nitakuwa ninaongoza lisali moja la maombi na neno kila asubuhi saa 12:30 mpaka saa 1:30. Hii itaanza Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ni zile weekdays. Sasa unaweza kusema, mtumishi hatuwezi tukaja. Najua si watu wote wataweza kuja, na mimi sijaweka kwa sababu ya watu. Mimi nitakachomwomba Daudi ni kwamba ikifika tu saa 12 skrini zote washa, projekta zote humu ndani washa, mimi nitakuwa nasoma neno naomba, nasoma neno naomba, saa 12:30 mpaka saa 1:30. Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa nini Jumamosi hakuna? Jumamosi hakuna kwa sababu kuanzia kesho Jumamosi tunaanza huduma ya watoto, ibada za watoto, na tunaanza right kesho. Kwa hiyo pili, huo ni mkakati mwingine mpya kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaenda speed. So number 1, tutakuwa na lisali moja kila saa 12 asubuhi, saa 12:30 mpaka saa 1:30. Alafu number 2, huduma ya watoto au ibada za watoto kila Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 6. Maana yake tunazidisha neema. Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema, lakini nafanya kazi kuliko. So usipokee neema bure. So ili tuwe na matokeo tofauti, kuna vitu tofauti nitafanya kuanzia mwaka huu ambao tunauanza leo. Number 1, lisali moja dakika 60 tu, si za maombezi. Neno maombi, neno maombi, neno maombi. Saa 12:30 mpaka saa 1:30. Tumishi, mimi naenda kazini, saa wewe nenda, nitakuwakilisha. Mimi natoka mbali, sawa. Lakini mimi kwa kuwa naweza kuja. Alafu ngoja nikwambie kitu. Tajiri wa kwanza duniani hapigi usingizi unaopiga wewe master. Kwenye top 10 ya matajiri duniani, wale watu 10 matajiri duniani, wala kunaga mpendwa hapo katikati. Hawalali muda na masaa unayolala wewe. Lakini wewe ambaye unasema wewe ni Babylon, don't care. You sleep, man. So kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, 12:30 kamili, 12:30 mpaka saa 1:30, neno maombi, neno maombi. Inaanza lini? Inaanza Jumatatu. Na hiyo huduma ya watoto inaanza lini? Kesho saa 4 kamili tunazindua kwa mara ya kwanza hapa. Kwa nini Jumamosi hakuna? Jumamosi hakuna hiyo morning glory kwa sababu Jumamosi kuna ibada ya watoto. Kwa nini hakuna Jumapili? Jumapili watu wana ibada nyingi kwa sababu kila Jumapili tunakutana hapa. Haleluya. Lakini ili tuendelee kuwa na matokeo tofauti, kufunga na kuomba kutabaki kuwa lifestyle yetu. Na ili kuthibitisha hilo, wiki ya kesho, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, utakuwa ni mfungo wa siku tatu. Utakuwa ni mfungo wa siku tatu kwa ajili ya kuombea huduma tu. Hii si kwa ajili ya wachanga wala kusema naenda kuonekaniwa. Mtumishi leo anatabiri. Leo ni tabiri day, ataniombea. My friend, kuna vitu unapoombea huduma, kuna baraka unazipata automatic. Kuna vitu havitakuja kwako kwa sababu mtumishi amekuwekea mikono. Naweza nikakuwekea mikono, watu wanaweza kuwekea mikono akabembea kwenye utosi wako. Utakachoambulia ni kama ni wigi, utakwenda chini, utapata upara. Lakini kuna vitu unavipata kirahisi pale unapoombea tu huduma. So Ijumaa itakuwa tarehe ngapi next week? Itakuwa tarehe 11, si ndio? So Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila saa 9 tutakutana hapa. Ni mfungo wa siku tatu kuombea huduma tu. Ni mwaka wa kazi. Haleluya. Ni mwaka wa kazi. Lakini ili tuendelee kuwa na matokeo yanayozidi tulikotokea kwenye miaka miwili, meza ya Bwana itabaki kuwa lifestyle yetu. So kila Jumapili Saa 9 kamili tuna ibada ya ushirika wa meza ya Bwana, ili watu kuinywa na kushiriki damu, kuumega na kushiriki mwili wa Kristo, ili kufunguliwa, ili kupona, ili kufunguliwa fahamu, ili kuendelea kuzigundua siri za ufalme. Haleluya. Haleluya. Lakini ili huduma iendelee kufanikiwa, tutaendelea kuwa watoaji. Acha nikwambie kitu. Wakati tunatoa kuanzia mwaka jana kwa ajili ya jamii, usije ukafikiri kwamba tulikuwa nacho. Usije ukafikiri si kwamba tulikuwa hatuna mahitaji. Kuna maspika tulikuwa tunahitaji, lakini hatutoi kwa sababu tunacho cha ziada, tunatoa ili tuwe navyo. So utoaji utaendelea kuwa tabia yetu. Sasa na Galatia 2:10 anasema tumeagizwa kuwa watoaji na tumeweka bidii kwenye utoaji. So utoaji ni huduma ambayo inahitaji bidii. Kwa miaka miwili ni kweli tulitoa, lakini kwa utoaji tutakaofanya mwaka huu utapitiliza ule uliopita ule utoaji. So tutaendelea kutoa kwa ajili ya jamii. Lengo lilikuwa ni nini? Kukuza na kuzidisha utukufu wa mwaka huu. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini praise and worship itaendelea kuwa mila yetu, itaendelea kuwa desturi yetu, ili kuendelea kuzidi na kuovertake yale matendo ya miaka iliyopita. Lakini ujasiri wa kukemea, kuonya utaendelea kuwepo. Sababu tumeingia mwaka mpya. Huduma haina tajiri wala haina maskini. Wote mnapokuja hapa mko chini ya Baba mwenye boma, Yesu Kristo. Kwa hiyo usije hapa na kusema unajua mimi ni mwenyekiti wa boma kule kwetu, mtumishi, angalia mimi ni mzee wa, mimi ni shemasi nilikotokea. Thank you. Lakini nafikiri huduma hii, yale ambayo tutayafanya mwaka huu yatazidi yote ambayo tumeyafanya kwa miaka miwili iliyopita. Jiulize swali moja. Kama leo tumesherehekea miaka miwili na matendo ya ajabu kama hayo, vipi siku tukisherehekea mwaka wa 3, mwaka wa 5, mwaka wa 7, mwaka wa 10? Na kuhakikishia katika enzi yetu hii mataifa yatakimbilia huduma kwa sababu ndio itakuwa inatoa jibu la mwisho. Nikuombe mtu wa Mungu hapo ulipo, weka mkono mmoja juu. Umesikia mambo ambayo Mungu ameyafanya kwa jamii? Umeona vitu ambavyo Mungu amefanya hapa. Tuna system ya muziki, tuna viti, kuna please, umenisikiliza wakati naorodhesha hayo. Hata kama umelala unanisikiliza kwenye mtandao, naomba unisaidie tafadhali kuweka mkono mmoja juu kwa nyumbani. Weka tu mkono wako mmoja juu. Alafu inua sauti yako ya shukrani. Muondoe Onesimo hapo kwa sababu hahusiki. Siwezi nikashare utukufu na yeye. Anza kumshukuru Bwana. Inua sauti yako. Inua sauti yako.
Yet again we come with thanksgiving unto the Lord for what He has done for us these 2 years, physically, tangible things that we've seen in this ministry. If we mention them, just to mention a few, we gave food to students and the needy and orphans during these 2 years, as well as water connection in villages, education to students, building homes for the elderly and the needy ones. We gave hospital equipment as well. And we are working towards
Asante, asante kwa mkono wako, asante kwa neema ya ujenzi, asante kwa neema ya utoaji, asante kwa sababu ya hivi vyombo, asante kwa sababu ya hivi viti, asante kwa sababu ya ujenzi, asante kwa sababu ya hili hema, asante kwa hili hekalu ulilolijenga kwa kidole chako, asante kwa hivi vyombo, asante kwa sababu ya hivi viti, asante kwa kuwalisha wale wanafunzi, asante kwa kuwalisha wale wabibi, asante kwa kuwalisha wale wazee, asante kwa kumjengea yule babu, asante kwa kumjengea yule bibi. Yesu Kristo uliye chanzo, pokea sifa zote, pokea utukufu wako, naelekeza mioyo ya watu kwako. Pokea hizi sifa, pokea hizi kelele, pokea hizi shukrani. Wanakushukuru wewe uliyetenda kwa wale wanafunzi, uliyetenda kwa yule bibi, uliyetenda kwa yule babu, uliyetenda, uliyetenda. Baba, ninakushukuru, asante kwa matendo yako niliyosimulia mbele watu hawa. Hakuna nilichobakisha, hakuna nilichoficha, kwa sababu kuficha matendo yako ni Ficha utukufu wako, utukufu ni wa kwako, matendo ni ya kwako. Baba, nimefunua yote, nimesema mbele ili kusanyiko yote uliyoyatenda, ili wakutukuze, ili wakushukuru kwa kidole chako kilichotenda makuu juu ya hii madhabahu kwa miaka 2. Asante Adonai, asante Elishadai. Baba, tumekushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.